Heshima ulionayo ni kwa sababu umembeba Yesu. Andika. Heshima ulionayo ni kwa sababu umembeba Yesu. Nitasoma pale pale pale. Watu wengi wakatandaza mavazi yao. No, naomba nianzie juu kidogo. Wakawaambia kama Yesu alivyoagiza. Nao wakawaruhusu. Wakamletea Yesu yule mwanapunda. Wakatandika mavazi juu yake, akaketi juu yake. Ehe, hapo sasa. Watu wengi wakatandaza mavazi yao njiani, na wengine matawi waliokata mashambani. Nao watu waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Yule punda akawa anashangaa, Bwana, mimi siku zote sijawahi kabisa kupigiwa makofi hivi. Punda anashangaa, mbona siku zote mimi sijawahi kuwekewa kanga hapa nipite, akina mama wananiwekea kanga napita. Mbona siku zote mimi sijawahi kuona umati kama huu ukinishangilia na kuniheshimu kiasi hichi? Ni kitu gani? Alijua heshima yake ni kwa sababu amembeba nani? Yesu. Amembeba nani? Yesu. Kwenye maisha ambayo tunayo, yamkini kule kazini unapata heshima, kule kazini unapata watu wanakuheshimu, watu wanakuthamini kwa sababu ya huyo Yesu ambaye umembeba. Haleluya. Ni kitu kikubwa sana ambacho tunataka tujifunze hapa. Unaweza kuwa unajitapa, Bwana mimi watu wananiheshimu. Sio status yako, ni kwa sababu ya Yesu ambaye umembeba. Kaka yangu ni mchungaji na ni lecturer chuo kikuu. Siku moja akaniambia, bwana alifika mahali akasema, bwana mimi naitwa fulani fulani, ni mtumishi wa serikali, mhadhiri wa chuo kikuu, nimekuja hapa kumwona mtu fulani. Lakini hauwezi amini, alizuiliwa kuingia pamoja na cheo chake chote kile. Sasa akawa anakaa hapo nje akasema, mbona nimezuiliwa kuingia hapa, nina shida gani? Baadaye akarudi tena akasema, samahani ma secretary, yule ni secretary, ninaomba nikaongee na huyo mheshimiwa, kuna mambo ambayo nataka niongee naye. Kwani wewe ni nani? Nilikwambia dada, lakini pia mimi ni mchungaji. Haleluya. Lakini pia mimi nani? Hicho cheo cha mchungaji ni cheo tu, lakini kinaashiria kwamba wewe ni mtu wa wapi? Madhabahuni. Unapojitambulisha kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, yaani kuna watu hawaruhusiwi kuingia, lakini wewe utaruhusiwa kuingia. Kwa hiyo yule Yesu ambaye tunambeba anatuheshimisha. Unakaa mbali na Yesu, unakaa mbali na Mungu. Yule mwana mpotevu aliondoka nyumbani mwa baba yake, akaenda kule kwenda kufanya anasa, hela zikaisha. Mwisho wa siku akaanza kula na nguruwe. Ile heshima ikapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameondoka, ameenda mbali na baba yake, mwana mpotevu. Lakini Biblia inasema kwamba aliporudi baba yake akampokea vizuri, na akasema hapo sasa, yule mwanangu ambaye alikuwa amekufa sasa amefufuka. Akampa heshima tena. Kwani alikufa? No. Kumbe pale ambapo unaondoka kwenda mbali na uwepo wa baba yako, heshima inapotea. Ile unaporudi heshima inafanyaje? Inarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie kutembea na Yesu katika jina la Yesu. Mungu atusaidie kutembea na uwepo wake katika jina la Yesu.